إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. يا عباد الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. نحمده سبحانه وتعالى على نعمة هذا اليوم، فإنه من توفيقه سبحانه وتعالى. وحديثنا وخطبتنا اليوم تحت ثلاثة نقاط. فالنقطة الأولى مشروعية الأضحية في الكتاب والسنة وفائدتها. أما النقطة الثانية فحال المسلمين اليوم في الذبح لله ولغيره عياذا بالله. والنقطة الثالثة نصيحة عامة لجميع المسلمين. بارك الله فيكم. Ama hotuba yetu ya leo insha Allahu taala tutazungumzia mambo matatu kwa haraka kulingana na muda ambao tuko nao, kwa sababu baada ya hapa watu wanatoka kwenda kwa ajili ya kuchinja. Nukta ya kwanza tutazungumzia kuhusiana na kuwekwa sheria ya kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya siku ya Eid, kuchinja mnyama wa udhiya. Jambo hili limethibiti kutoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na ijma' ya wanawachuoni. Ama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli li rabbika wanhar, anasema Ibn Kathir, ay akhlis ibadataka lillah, fasalli li rabbika wanhar li rabbik. Tumekupa wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekupa wewe khairi nyingi, au kadhalika inatafsiriwa tumekupa wewe mto Al-Kauthar ambao ni mto upo katika janna. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea mpaka kufikia kusema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, takasa ibada zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uchinje umwage damu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja hilo Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, qala radhiyallahu ta'ala anhu, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshaini amlahaini aqranain dhabahahuma biyadihi wasamma wa kabbar. Anasema Anas bin Malik alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam kondoo wawili wenye madoa ya rangi nyeupe na rangi nyeusi, wenye pembe. Kondoo hao wawili walikuwa na pembe, akawachinja kwa mkono wake, na alisema bismillah wakati anachinja, na akapiga takbira Allahu akbar. Kwa hiyo katika hadithi hii tunapata faida ya kwamba ikiwa kuna uwezo wa wewe kuchinja kwa mkono wako mnyama wako wa udhiya, basi jambo hilo ni aula na ni bora, lakini ikiwa haiwezekani, basi fattaqullaha mastata'tum. Kwa hiyo jambo hili limethibiti kwa kitabu cha Allah, kadhalika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad naqala al-ijma'u ala dhalika Ibn Qudama, kadhalika al-Imam Ibn Daqiq na al-Imam Ibn Hajar wa Shawkani wametaja ijmaa ya wanawachuoni kwamba wameafikiana wanawachuoni wa Kiislamu ya kwamba jambo la udhiya, kuchinja mnyama siku ya Eid, ni jambo limethibiti katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama faida zinazopatikana kwa watu kuchinja siku ya udhiya Miongoni mwa faida ni ziada taqwa, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, hazitomfikia Allah subhanahu wa ta'ala nyama za hao wanyama mnaowachinja wala damu zao, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini unamfikia Allah subhanahu wa ta'ala ucha Mungu, ikhlas ulioifanya wakati wa kumchinja mnyama huo, hilo ndio linafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ucha Mungu unazidi pale unapofanya ibada hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa faida za kuchinja udhiya ni aliktidau bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alichinja kwa mkono wake mwenyewe ngamia 100 katika siku ya Eid, siku kama hii. Kwa hiyo unapochinja unakuwa umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi dhalika fadlun kama yaqulu Allahu jalla wa ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, hakika kumekuwa kuna kiigizo chema kwenu nyinyi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yule ambaye anamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Kadhalika miongoni mwa faida za kuchinja udhiya al-akl, ni kula katika wanyama hao ambao mnawachinja, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, kuleni katika wanyama hao mtakaowachinja siku ya udhiya na muwalishe wale wenye shida, maskini wasiokuwa na kitu katika wanyama hao mtakaowachinja. Ama nukta ya pili tutazungumzia kuhusiana na hali za Waislamu leo hii katika kuchinja lillahi wal ghairi. Faminhum man yadhbahu lillah wa hum qalil, miongoni mwa Waislamu wa leo kuna wanaochinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni wachache kabisa. Wa minhum man yadhbahu lighairi llah, na miongoni mwao kuna wanaochinja kwa ajili asiyekuwa Allah, kama yadhbahu riyaan wa sum'a, kama miongoni mwa wale ambao wanachinja kwa ajili ya kujionyesha na kutaka kusikiwa kwamba fulani ikifika Eid al-Adha anachinja, huyo ni mchinjaji sana. Kuna wanaofanya hivi, na miongoni mwao man yadhbahu lilawthan wal asnam wal kuhan wal jan, kuna ambao wanachinja kwa ajili ya masanamu na mizimu, matambiko, wanachinja kwa ajili ya majini, na wengineo wanachinja kwa ajili ya makuhani. Wanaenda kwa waganga wakadanganywa humo na wakachinja ng'ombe, wakachinja mbuzi. Lakini maajabu, Muislamu anaweza kufa hajawahi kuchinja hata mbuzi mmoja, lakini akiambiwa na mganga na shekhe wake ambaye hafahamu, lete mbuzi, lete mbuzi 10, ataleta. Na kale Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laana Allahu man dhabaha li ghairi llah, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mwenye kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuchinja ni ibada, faman sarafa li ghairi llah faqad ashrak, yule ambaye atachinja kwa ajili asiyekuwa Allah, hakika mtu huyo atakuwa amefanya ushirikina. Kama Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha jambo la ushirikina akasema, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, hao mitume hao ambao walikuwa kabla yako wewe Muhammad, lau wangeshirikisha yangebatilika matendo yao yote. Kadhalika walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin, hakika tulikupa wahi ewe Muhammad ya kwamba tulikupa wewe wahi na walikuwa kabla yako ya kwamba lau utashirikisha yatabatilika matendo yako yote na utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Ni Waislamu wangapi? Fakam min haula alladhina yadhbahuna lighairi llah, ni wangapi katika Waislamu ambao huchinja kwa ajili asiyekuwa Allah, na wengine wakachinja hata leo katika makaburi, wakiona wanafanya hilo ni kurudisha kwa Allah, hali ya kuwa wanamshirikisha Allah na wametoka katika Uislamu basi na wao kujijua. Ni wangapi katika hawa? Ama nukta ya tatu ambayo nitamalizia nayo hutuba yangu, nasihatun amma lijamii almuslimina lihadha alyawm, nasaha za ujumla ambazo nazielekeza nasaha hizo kwa Waislamu, kadhalika kwa nafsi yangu mwenyewe. Fa alaina biadai salawati fi awqati, ni juu yetu kuzitekeleza swala tano, swala za wajibu katika nyakati zake, na watu wasighurike na kufurahi wakajisahau wakapitwa na kuzitekeleza swala katika wakati wake. Kadhalik tukithirishe al-iktharu min an-nawafil wa takbirat, watu wakithirishe kuleta swala za sunna na kupiga takbirat, takbira za Eid, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Jambo la kwanza. Kadhalika jambo jingine, al-idharu, idharu sururi wal farah, watu wadhihirishe furaha Kadhalika walihda, na watu wapeane zawadi, wasadaqa, na watu wapeane sadaka katika siku ya Eid, lakini maa muraqabati hududillah, hayo yafanyike pamoja na kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wasimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mithlu istimai alghina, mfano wa kusikiliza miziki katika siku hii ya leo. Kuna watu hapa wakitoka hapa watakwenda huko katika makumbi ya madisko na makumbi ya mastarehe ambayo yameandaliwa ikiwa ni kusherekea siku ya Eid, unamsherekea kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika atabarruju lilnisa, kutoka wanawake katika majumba yao hali ya kuwa wamejipamba wamependeza, wakatoka katika mabarabara eti wanasherekea Eid, huku ni maasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni maasi na sio miongoni mwa kufurahi, ni kufurahi katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hairidhii wala mtume wake alayhi salatu wassalam. Kadhalika nitoe tanbih kwa shabab as-salafiyin ahli sunna wal jamaa, vijana kadhalika wataingia katika hilo, wazee ambao wana sifa kama za hawa vijana, hadahumullah. Kuna baadhi ya vijana wanajinasibisha na dawa ya ahli sunna wal jamaa, da'watu salafia, da'watu mubaraka, lakini pamoja na hayo utawaona wakiwa wamevaa kanzu na vilemba vinapendeza, wanahudhuria misikitini kana kwamba vile na wao ni katika watu wema, lakini tahamaki, utakuta vijana hawa hapa tunapozungumza, baada ya hapa pengine ana mawaid, ana appointment, ana ahadi na vimada na wanawake wasiokuwa halali juu yake. Atatoka baada ya hapa kuswali na atakwenda kuzini huko. Na wako wengineo na wengine mko hapa wana watoto wa zinaa, mtu ana watoto watatu, wanne, watano, na mwingine akajifakharisha kwa ajili ya hilo, akajiona yeye ndo kidume. Na vijana wengine wamegoma kuoa, kazi yao ndo hii, lakini wanajifanya nao ni ahlus sunna wal jamaa. Tasudduna an sabilillah, mnazuia njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wakienda kulinganiwa leo hii kwa ajili ya kufuata dawa ya ahlus sunna wal jamaa, wanasema masalafi si ndio hapa tunakutana nao katika vichochoroni huko katika maranguro. Kuna haja gani kwenye dawa salafia? Unaitukanisha dawa, unakuwa wewe ni sababu ya watu kutokuingia katika dawa kwa sababu ya uovu wako, kwa sababu ya yale wanayoyafanya. Watu wanaona hiyo ndo njia ya masalafi, walaisa kadhalik. Watu watakana wafahamu kwamba dawa salafia haimtakasi mtu. Hautakuwa ni mwema kwa sababu wahudhuria sana msikitini na kuvaa sana kanzu na kupendeza, kanzu za laki mbili, 300,000, lakini muovu. Ukijifungia jioni huko unajua mwenyewe unayoyafanya. Fattaqullaha ya ibadallah. Umeitukanisha dawa salafia, inaonekana watu ni waovu kama wewe. Mche Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ant wa qawlullahi jalla wa ala wala taqrabu zina. Aina anta wa qawlullahi jalla wa ala wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Aina ant wa qawlullahi jalla wa ala والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. عباد الرحمن لا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Uko wapi wewe na kauli za Allah subhanahu wa ta'ala? Wala msikurubie zina, wala msiyakurubie matendo machafu yaliyo dhahiri na yaliyojificha. Wala waje wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao hawamuombi mmoja na Allah mola mwingine, kadhalika hawaui nafsi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha ziuliwe, kadhalika wala yaznun, na wala hawazini waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwaje wewe umejiaminisha na makrullah, unajifakharisha kwa hilo? Wapo watu tunawafahamu, mtu anafurahi kabisa na watoto wanne na watano na akawafanyia na hakika salafi sunni. Ayu kufrin hadha? Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha kwa neema ya kipato, neema ya siha na mali, unakwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii. Ta'si Allah bini'amihi fa ayu kufrin hadha? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukhabarisha kuna watu watafanya matendo mema hata ma yakunu bainahu wa baina aljanna illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Kuna watu watafanya matendo ya peponi mpaka inabakia baina yake na baina ya pepo imebakia dhiraa moja kuingia peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab, kinamtangulia kitabu kadari aliyoandika Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya matendo ya motoni na ataingia motoni kwa dhambi yake hiyo.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha katika hadith kursi, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Hakika haya ni matendo yenu, Allah subhanahu wa ta'ala anawahifadhia kisha atawalipa. Atawalipa yule ambaye atakutana na kheri falyahmadillah, na yule ambaye atakutana na shari asilaumu ila nafsi yake. Unapata wapi tumaanina anta salaf ya kufanya matendo haya machafu na kuitukanisha dawa salafia na aliyakuwa umefurahi? Una mkataba wewe na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba utakuja kutubia uzeeni ukifa leo. Takhayal yaraka Allah, takhayal ya abdallah law anta fi hadhihi alhala arba'atu awlad kulluhum min az-zina wa yatika malakul maut al-yawm, madha sataqulu lillah, madha sataqulu li rabbina jalla wa ala? Hebu fikiria leo hii na hao watoto wako wanne wanaojifakharisha wote wa zinaa, anakujia malakul maut, utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Au na uhakika wewe utaishi mpaka kesho? Mmesahau kuna mauti. Almautu babun wa kullu nnasi dakhilu falaita shi'riya ba'da albabi maddaru addaru jannatu khuldin in amilta bima yurdi alilaha wa in qassarta fannaru huma mahallani laysa lilmar'i thalithuha au laysa lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya darin takhtaru. Mauti ni mlango na kila mmoja katika sisi lazima atauingia, kila mmoja lazima atauingia. Tazama nafsi yako baada ya mauti hayo utakuwa katika nyumba gani? Fadaru jannatu khuldi, nyumba itakuwa ni pepo za ukazi wa milele. In amilta bima yurdi ilah, ukifanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in qassarta fannaru, wa in qassarta fannaru, na ukifanya uzembe ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala umejiaminisha, fannaru ni moto utakufuatia. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.